Hello.
Shalom.
Sihubiri, lakini nashape ni kila mtu aweze kuelewa. Wakati unapofanya operation ya deliverance, ni kitu gani ambao umekutana nayo? Hata kama wewe sio nabii. Shalom.
Shalom.
Si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo chini, wakati linaposikia tu nguvu za Mungu pap na ukuwe nazo. Alikawi kwanza kusikia tu hiyo moto linasikia hapa kukaliki. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo linajisema haraka, mimi ni fulani na nimetoka mahali fulani, yani linachanganyikiwa kwa haraka sana na linasema mambo yake. Na ukiwa uko sawa, umebarikiwa na hiyo neema, tena litaondoka kwa haraka. Shalom.
Shalom.
Lakini mzimu ni kitu ambaye ina challenge hata manabii wengi, kwa sababu akiongei kinanyamaza. Kwa hivyo kuja kudeliver huyu mtu totally naweza chukua hata mwaka mzima, kwa sababu madai ya huyo mtu, covenant ambao walifanya lazima ifanywe ndio ing'olewe kwanza nyungu yake. Hello.
Shalom.
Ndio huyu mtu afanye nini? Tena ground yenye iko nayo strong inasema hiyo ni damu yao. Kwa hivyo unakuja kuitenganisha na damu ya ni jambo rahisi.
Si rahisi.
Inasema huyu ni mjukuu wangu na amerithi jina langu, kwa hivyo huyu ni mimi. Hebu fikiria hapo kutenganisha mapacha sasa. Yaani aliyelala anaishi kwa yule aliye hai. Hapo inakuwaje?
Ngumu sana.
Lakini wako in one chain, kwa sababu ni damu ya hiyo koo. Ni mtu hata alizaa wazazi wake na ako ndani aliye hai, yaani yule aliyekufa ako ndani ya aliye hai, na huyu akiwa hai akitaka kupenya ndani ya ulimwengu wa kiroho anakuta anazuiliwa na yule aliyelala.
Aliyekufa.
Shalom.
Shalom.
Tunaona hapo ndio kuna shida. So kuja kuweka mpaka hapa unahitaji neema na uwezo wa Mungu zaidi. Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kiona inasisitiza sana, lazima uelewe kunakuwa na mtu mwingine mwenye anaelewa hilo jambo, aweze kujua ni jinsi gani ataweza kuweka hiyo separation ya hiyo mapacha wawili.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Ndio huyo mtu sasa afanye nini?
Hapo sawa.
Akombolewe. Kuna mambo yao walifanya. Hata ukienda kule Ukambani na hapo ushape ni kila mtu. Unapozaliwa mtoto Mkamba anapozaliwa, kuna mahali huwa wanapelekwa. Kuna vichaka viko huko, na hizi vichaka ni vya mizimu. Sijui wale ambao wananielewa wananielewa.
Yes.
Sababu nimefanya hiyo kazi mpaka nikapelekwa katika alta zao, na huko ndio walikuwa wanabatizia watoto. Shalom.
Shalom.
Sasa mtoto aliyebatizwa na mizimu akamwagiwa damu, akazungushwa nyoka mara saba, na huyo mtoto utamkuta ako kanisani, yeye bado ni wa Mungu ama yeye bado ni wa huko?
Wa huko.
Sasa hebu tuangalie, anataka kutumikia Mungu, lakini nafsi yake bado iko mahali pengine. Huyu mtu atakuwa katika vita aina gani?
Nyingi sana.
Shalom.
Shalom.
Sasa Wakamba, hiyo madhabahu iko ama bado imekufa?
Yeah.
Yako ama yako?
Yanakuanga yapo.
Eh? Maana mimi Mungu amenisaidia kila kabila ninajua madhabahu yao. Kwa hivyo ukienda kufanya ibada za watu wa Mumias ninajua inadili na hii. Mapepo ya Ukambani inafanywa na hii.
Mapepo ya Wakikuyu inadili na hii ya Wakirinyaga, yani kila kabila. Maana usipoelewa huwezi kukomboa watu wa Mungu. Maana Wakirinyaga mapepo yao na imani zao ziko tofauti na Wakamba. Shalom.
Yeah.
Kwa hivyo lazima kuwe mwelevu. Kienda kwa za Waborana ziko tofauti. Shalom.
Shalom.
Ni kweli Wakamba ama hamjaziona huko mweni? Hizo madhabahu mjaiona? Vichaka za mizimu ama mjaipelekwa huko? Ziko nyingi. Na kila mtoto kuanzia kwa hii rika yako, nafikiri hii rika yako ni hapo nyuma kidogo 70s, eh? Shalom.
Shalom.
Hao watoto wote walikuwa wananiambia lazima walikuwa wanapelekwa wapi?
Madhabahu.
Ah, pastor hatuwezi muuliza, huyu ni wa town. Shalom. Huyu mtu wa Mavoko huyo ni wa town. Huyo ni wa Nairobi, hatuwezi muuliza, hawezi jua ya huko ndani ndani.
Najua kidogo.
Shalom, shalom.
Shalom.
Lakini umeyasikia?
Eh, nimesikia.
Umeyaona? Sasa mimi nimeenda mpaka ndani kubomoa hizo ngome, tukaambiwa madhabahu yetu inakuanga pale, madhabahu yetu huwa iko pale, madhabahu yetu pale, hata huwezi chanja kuni hata siku moja. Shalom.
Shalom.
Maana ukichanja kuni, kakuni kamoja kataleta shida ndani ya familia yote. Kanaweza fanya familia yote ifanye nini? Iangamie. Eh?
Kule mitamboni,
Shalom.
Shalom.
Eh?
kule mitamboni.
Mitamboni kila mahali. Hata niliona huko wote, huko nini Mlua Munyu, wapi huko Tala. Ni madhabahu mengi ambaye yako hai na walibatizwa wote. Watoto wa Kamba wakizaliwa wote wanafanya nini? Wanaenda wanabatizwa pale. Sasa yule mtu amedediketiwa kuwa mbegu ya Mungu ama ni mbegu ya mashaitani?
Amedediketiwa.
Ndio unaona mtu anakuja kanisani wiki moja, hiyo wiki nyingine madhabahu ya kwao inamlalia. Anajisikia tena hataki tena. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu anaenda mahali ambapo anasikia anachomeka, madhabahu ya kwao yanaanza kuchomeka. Na hiyo misingi isipobomolewa, huyo mtu hawezi simama vizuri na Mungu. Lakini roho anajisikia, roho inapenda kutumikia Mungu, lakini madhabahu ya kwao haimruhusu, na kuna madeni ambaye anamdai wapi? Shalom.
Shalom.
Na hiyo ndio chaini bado inamdai mpaka kule. Kwa hivyo akitaka kusonga katika mambo ya Mungu anarudishwa mita 20. Shalom.
Shalom.
Watu wafanye nini? Waweze kujielewa. Na mtu akijielewa, nilisema sitasema kusema kwa sababu watu wengine huchukulia vitu vyepesi vyepesi, lakini vinakuwa sio vyepesi. Shalom.
Shalom.
Mtu hujiandaa na dhabihu nzuri, wachana na mambo ya ka 50 bob. Ujiandaa kwa muda wake. Akasema kwamba mtu wa Mungu, nataka ground root ya huko kwetu, nataka unitenganishe nazo, nisikuwe na madeni, na hii ni ya kulilipia madeni yote. Amen. Maana hii likaika hii yote kubwa hii yote ilipelekwa. Shalom.
Shalom.
Ninyi ndio ampeleki wa kwenu, lakini hii likalika hii yote ilifanya nini?
Walishapelekwa.
Ilipelekwa katika madhabahu yao. Shalom.
Shalom.
Ama sio hivyo? Sasa ile maagano, ukitaka kusimama na Mungu bado kuna unavutwa kwingine, na ile madhabahu inakuwa na nguvu kwa sababu inafuata damu hiyo na inafuata majina uliyoitwa na inakukuta we mwenyewe, inakusababisha unakuwa wiki katika mambo ya Mungu.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Na ndio unasikia mtu anasema ninatamani kanisa sana, lakini kuna mambo hayajaniruhusu nisimame na Mungu. Shalom.
Shalom.
Hayajaniruhusu nifanye nini?
Nisimame na Mungu.
Na hii mambo ndio imekuwa uovu. Hata tukiomba lakini kumuujiza kutokea inakuwa ni ngumu sana. Amen.
Amen.
Maana kuna uvuli wa uovu ambayo unazuia, unakuja mbele yako, katikati yako na Mungu. Amen.
Amen.
Na unapokuja katikati, kufanikiwa kwako kunakuwa ni kugumu sana. Amen.
Amen.
Nataka tuangalie ndani ya Yeremia 5.
Kuanzia 25 mpaka 27. Shalom.
Shalom.
Tukaone ya kwamba kila ambacho kinakula maisha yetu ni nini. Amen.
Amen.
Halo?
Amen.
So maana hata leo kuna watu wamefungwa na hizo cheni za kwao. Ndio maana huwaoni kanisani. Ndio maana hata wajakuja, kwa sababu hao wenyewe roho inapenda, lakini kuna mambo ya kwao yamewazuilia. Sijui kama mnanielewa. Shalom.
Shalom.
Yamewafanya nini? Yamewazuilia wasije wakatumikia Mungu wao. Amen. Lakini wakuwe watu wa kawaida ambao wataweza kuabudu, kuzidisha ibada za miungu. Amen. Shalom. Na hata ukiuliza mtu kwa nini hajakuja, hawezi kupatia sababu nzuri. Anakuambia kwamba nilisikia tu mwili hautaki, nilijisikia tu mwili ambaye ni mzito, ambaye sio kama wa kwangu, kwa sababu kuna wingu lilisimama katikati na nilikuwa nimejiandaa niende kanisani mapema.
Shalom.
Ama hizi vita za mwili huwa hamjisikii Sunday asubuhi, ama ikifika Sunday asubuhi ndio unajisikia kwamba kuna kiusingizi kingine cha kimapepo. Mzee wa Duma akisikia hivyo anasema wacha tu nilale, kwa sababu nasikia mwili wangu, kwa sababu kuna connection nyingine haitaki aende kwa Jehova. Amen.
Amen.
Hiyo ni mfano mzee, sio wewe na wasemeza. Na kama ni wewe badilisha, na kama ni wengine wote ni baraka. Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa hivyo unasikia, ni wangapi wameshaisikia hiyo mng'ang'ano? Eh?
Inakuanga.
Yaani roho inatamani itumikie Mungu, lakini ile madhabahu haijakuruhusu. Inakuja na uvuli wa ubaya, inakuja na uvuli wa confusion mahali pale, ili usiweze kwenda kwa Mungu. Maana ninajua kwamba ukienda kwa Mungu sana utaweza kupenya na utaweza kutumikia hizi miungu. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ile uvuli inakuja katikati. Amen. Na ndio unaona kuna vita kubwa kati ya roho na kati ya mwili. Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Wangapi wamesikia hiyo mng'ang'ano wa mwili?
Inakuwa.
Yaani mwili ni wako lakini unasikia ai, sio wako. Shalom.
Shalom.
Unatamani kutumikia Mungu lakini unaona kuna kizuizi ambaye uvuli ya watu ambao hawakutumikia Mungu unakuja katikati yako. Hata ukiomba ile uvuli inakuja inafunika maombi, unajisikia tu ni heri nilale. Amen. Kwani leo kuko tofauti? Hello?
Shalom.
Last Sunday kulikuwa tofauti. Leo ni ujumbe tofauti. Last Sunday ulikuwa aje?
Foundation.
Eh?
Misingi.
Shalom, shalom.
Shalom.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Last Sunday no ilikuwaje? Neno?
Ilikuwa msingi wa maisha yetu. Misingi ya maisha.
Msingi wa maisha. Okay. Amen.
Amen.
Na hii ujumbe ambao unaopita wakati kama uandiki, kama urekodi mahali, ukishapita utaona kuna kitu imekupita katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo hautaweza kupigana nayo ukayaweza pasipo kujua the key cause ambayo inasababisha failure yako inatokea ndani ya maisha ni nini. Shalom.
Shalom.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba ujue uvuli ambao unavutana na maisha yako, huo ndio uvuli unazuia baraka zako. Amen. Tusomee kwa jina la Yesu.
Yeremia sura ya 5 kuanzia 25.
Ndio.
Inasema, maovu yenu yameageuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu.
Fika mahali pale. Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Watu wangu wameonekana ni kama watu ambaye hawana msimamo.
Yaani huyu mtu anakaa Mkristo na akai kama Mkristo, ama muoni wa Kristo wa sasa. Wakristo wa zamani walikuwa Wakristo wa kumaanisha, walikuwa Wakristo wa kweli, lakini saa hii ni Wakristo hawana msimamo. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu gani? Wameonekana kama kitu cha kawaida. Lazima kukuwe na utofauti ndani ya maisha yako. Amen.
Amen.
Ya kwamba huyu mtu alipokea Roho wa Mungu na anatembea kulingana na Roho wa Bwana. Amen.
Amen.
Yaani wakaonekana kama watu waovu, wakalinganishwa na watu waovu. Na wewe ulipokombolewa ulikuwa umetolewa katika watu waovu, lakini unaonekana kama mtu muovu. Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Ndio nasema kwamba wale washoshoo, wakina shoshoo, wale hawakupata wokovu, wale hawakuona nuru, lakini wewe umeona nuru, lakini unaonekana ni kama wewe bado hujapata nuru. Unalinganisha na wale watu waovu bado. Amen. Kwa sababu spiritually unakuta kwamba ibada za kwenu hazijakuachilia mahali popote.
Amen.
Amen. Ndio unaona kwamba ukitaka kutumikia Mungu, ile uvuli unakuja katikati. Uvuli wa uovu, uvuli wa watu ambao walioenda wako hawakuweza kutumikia Mungu, wanakuja wanakalia mwili ambaye ya mtu aliyo hai, wanaufanya ukawe mufu. Amen.
Amen.
Ukalinganishwa na mtu ambaye hayuko hai katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio unasikia kuna mng'ang'ano kati ya roho na mwili.
Amen.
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 Roho inapenda, mwili unakataa. Kwa sababu kati ya mwili na roho kuna uvuli wa ubaya unakuja mahali hapa katikati. Amen.
Amen.
Sasa unasikia mtu anakuambia kwamba ningeenda kumtukuza Mungu, lakini ninajisikia kwamba siwezi, mwili wangu nasikia sijaamka vizuri, kwa sababu madhabahu ya kweli yalipokalia yakafanya mwili ukakuwa wiki. Shalom.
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 Sijui kama kuna watu wanaelewa hilo jambo.
Oh yes.
Ukafanya mwili ukafanya nini?
Wawi.
Ukakuwa wiki. Na unapokuwa mdhaifu unasababisha usiende kutumikia Mungu wako. Amen.
Amen.
Najua hii ni mambo ya roho, ninapohubiri ya mambo ya roho, sijui kama kuna watu wanaelewa mahali hapa. Shalom.
Shalom.
Sijui kama kuna watu wanashika hapo ka message kafupi hivyo.
Yes.
Yes.
Shalom, shalom.
Shalom.
Maana sitaki kuhubiri sana, nataka kudeliver to the message, mtu ajielewe, asikuwe Mkristo ambaye aliyechanganyikiwa, asikuwe Mkristo ambaye atalinganisha na watu wa mataifa, bali Mkristo ambaye ako tofauti sana. Amen.
Amen.
Ukisema kwamba ni kwenda kutumikia Mungu, utatoka na utaenda utamtumikia Mungu na Mungu ataonekana katika njia ya ajabu. Amen.
Amen.
Kuliko unaenda kutumikia Mungu unakuta uvuli wa mauti, uvuli wa ubaya, uvuli ya watu ambao kutumikia Mungu unakuja unasimama katikati yako na Mungu. Amen.
Amen.
Tunataka uvuli fulani uweze kuondoka. Najua mzee John amepigana na hiyo vita ya mwili sana. Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Hayo uvuli ndio tunataka kung'oa. Waambie Mungu, yale majina ambayo nilirithi, yale damu ambayo nilirithi, damu hii ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Nikienda kutumikia Mungu isilete balaa katika ndani ya maisha yangu. Amen.
Amen.
Maroho ya watu ambao hawakukuwa hai, walikufa mapema, hawakutimiza mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio roho ninakataa ndani ya maisha yangu. Amen.
Amen.
Kama watu wangu waliisha mapema, mimi sitaisha mapema kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kila usiku una jambo la kutabiri juu ya maisha yako.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Una jambo la kufanya nini?
Tabiri.
La kutabiri na kusimamisha maisha yako na kuambia Mungu, nataka maisha ambayo yako tofauti na wengine, nataka maisha ambayo yako tofauti na jamii yangu. Amen.
Amen.
Maana tukiangalia uvuli wa jamii haufanyi mtu akasonga ndani ya maisha yake, bali urudisha mtu nyuma. Shalom.
Shalom.
Kama watu hao hawakusoma, unakuta ule uvuli unakuja unasimama, unasimama ndani ya watoto, unasimama ndani ya nini, unasimama, wanaona giza badala waone masomo. Hello? Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Kuna watoto wengi wanakujanga kuombewa hapa, na inasemekana wakifika darasani wanaona nini?
Mm.
Wakifika kwa mtihani wanaona giza. Kwa nini? Kwa sababu ile jamii ambao walitoka kulikuwa na madhabahu ya uovu, na hao watu hawakuweza kusoma. Na hii generation nikikaa bila kusomesha mtoto sasa itakuwaje? Nakuwa ni hatia. Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ndio unaona ile madhabahu inashuka ndani ya watoto, badala waone nuru wanaona giza. Shalom.
Shalom.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Nikakuja kugundua kwamba kwa nini Ayubu alikuwa anatolea watoto wake dhabihu mara kwa mara. Anamwambia Mungu kuna dhambi zingine zile zinaonekana na dhambi ambazo hazikuonekana. Kuna dhambi tulirithi zisije zikafata watoto wangu. Amen.
Amen.
Lakini wazazi wa siku hizi wameachilia hata mpaka watoto katika ulimwengu wa kiroho. Amen.
Amen.
Maana wale watoto wakipotea, hata wewe umekosa msaada. Shalom.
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 Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Sijui kama mtu anaelewa hii message.
Mm.
Eh?
Mm.
Naielewa?
Yes.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Pia sihubiri, napitisha message haraka haraka. Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Ishie 27 peke yake.
Inasema
20, 27.
tunaendelea na Yeremia 5 mstari wa 27.
Ndio.
Inasema kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hivyo wamekuwa wakuu, wamepata mali.
Amen.
Amen.
Nyumba zao zimejaa nini?
Hila.
Hila. Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Mtu amejaa hila, ibada za kuzimu, hata kama zimemtajirisha akaona yeye ni mtu mkuu sana, lakini analinganishwa ni mtu aliyekufa katika ulimwengu wa kiroho. Maana hiyo mali haitakuwa na faida juu ya maisha yake, juu ya uzao wake, bali anaangamiza uzao wake ikiwa anaona. Amen. Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Kwa hivyo kama watu wangelielewa, wangeweza kujua jinsi ya kufanya. Amen.
Amen.
Nataka niende haraka haraka, nimesema sihubiri na pass message na mimi nimeenda. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuko ndani ya Zaburi. Mzee wa Duma tusomee 44 kuanzia verse 3.
Zaburi 44. Zaburi 44 kuanzia hapo moja,
Ndio. Kuanzia 3
kuanzia 3.
hadi 4.
Nasoma kitabu ya Zaburi 44 kuanzia hapo 3.
Ndio.
Tumai kila mmoja tuko pamoja.
Ndio.
Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ee Mungu, wewe ndiyo mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo.
Mzee John, soma kwa Kisungu. Hata hujapata kitabu. Mbona unafungua nyingi nyingi?
Sasa niseme